Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Harmonize ameendelea kurusha vibomu na right now amerusha bomu la nyuklia hili upande wa pili, upande ambao unadhaniwa kuwa ni wa Diamond Platnumz. Jamaa ameita helicopter ni kama bodaboda tu kwake. So wakati wengine wakitumia kwenda kwenye show, yeye huwa anatumia kwa matumizi madogo madogo ya hapa na pale, kama ukiwa kuna foleni barabarani na akiwa anaenda kufanya sound check kama vile. Ameandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kusoma ujumbe huo ndio maana nikaanza kwa kusema ehe, ehe, uhu. Naomba nikusomee kama alivyoandika. Trust me, kwamba niamini mimi, sioni utofauti wa bodaboda na ikitu, yani helicopter. Labda kwa kuwa hii inapita juu, boda inapita chini. Mara nyingi natumiaga ukiwa na foleni au natakiwa kuwahi mahala fulani kwa haraka. Jamani, jamani, jamani. Trust me, niamini mimi, sioni utofauti wa bodaboda pamoja na chopa au helicopter. Labda kwa kuwa hii inapita juu, boda inapita chini. Mara nyingi natumiaga ukiwa kuna foleni au natakiwa kuwahi mahali fulani kwa haraka. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So hicho ndo kibomu ambacho Harmonize amekipiga, amekirusha upande wa pili, upande ambao unadhaniwa kuwa ni wanguli wa muziki wa Bongo Flava. Anadai kwamba helicopter kwake ni kama boda tu. Diamond Platnumz aliingia na helicopter kama unakumbuka, pale kwenye uwanja wa Mkapa siku ya Simba Day, lakini yeye anadai kwamba hawezi kuingia na helicopter kwa sababu helicopter kwake ni kama boda boda tu. That's why alitumia kufanya sound check pale kwenye uwanja wa Mkapa au dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kumbuka tu siku ya leo anaenda kushusha pale bonge la burudani, na naomba nikudokeze ataingiaje ingiaje. Unaiona hiyo video? Angalia juu pale kuna kamba. Unaiona hiyo kamba eh? Lakini naomba muifanye iwe siri jamani, msije mkafanya mpaka jamaa akajua kwamba nimewatonya. Sawa, ukimwambia mwenzako mwambie Middle Simba kasema itunze siri, jamaa ataingia hivyo. Naomba nisiongee sana, till the next time.